Mwaka 77 ndio tukatunga katiba mpya kabisa tulionayo mpaka sasa.
Katiba mpaka sasa.
Lakini ukiiona hiyo katiba ya 77 tumebadili mara nyingi sana, zaidi ya mara 15. Tumefanya mabadiliko, na baadhi ya mabadiliko hayo yalikuwa makubwa. Ukichukua mwaka 84 tulifanyia mabadiliko makubwa kabisa, na ndio ilileta ukomo wa rais, ndio ilileta haki za binadamu kwenye katiba, ndio ilileta uhusiano wa kifedha katika muungano. Ilikuwa mabadiliko makubwa. Mwaka 92 ilifanyia mabadiliko makubwa kutoka chama kimoja tukaenda vyama vingi. Kwa hiyo kila wakati ukiwa na mahitaji unabadili. Na wakati wote huo ukiacha mwaka 84 wananchi walikuwa hawahusishwi. Ilikuwa ni viongozi wanakaa wanaona umefika wakati wa kufanya mabadiliko. Mwaka 84, mwaka 83 CCM ilitoa mapendekezo, lakini ikatoa muda wa miezi 9 wananchi wazungumzie hayo.
Waijadili.
Na katika mazungumzo hayo ndio wakaongeza mengine ambayo hayakuwa katika mapendekezo. Haki za binadamu haikuwa katika mapendekezo yale. Kuingiza haki za binadamu kwenye katiba ililetwa na maoni ya wananchi. Sasa baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, kukawa bado kuna mawazo ni lazima inahitajika katiba mpya. Ilipo baada ya uchaguzi wa 2010, Rais Kikwete akaona ni vizuri tuanze mchakato wa kupata katiba mpya. Na safari hii wakasema tuwahusishe wananchi wenyewe, watuambie ni katiba ya aina gani wanahitaji.
Wanayoitaka.
Okay, nilipewa heshima hiyo ya kuongoza tume ile, ikazunguka nchi nzima, tukapata maoni ya wananchi, tukatengeneza rasimu kutokana na maoni ya wananchi.
Wananchi.
Rasimu hiyo tukairudisha kwa wananchi waone kama yale waliotuambia ndio tumeyatia kwenye rasimu.
Bungeni.
Wakaipitisha, wakapitisha, ikaenda kwenye bunge maalum likajadili, likaipitisha.
Na katiba
Sasa ilikuwa imebaki kwamba tuwe na kura ya maoni, kwa sababu ni katiba ya wananchi, chanzo chake ni wananchi, wapelekee, wapige kura ya maoni kama hiyo mnayowapelekea inalingana na maoni waliotoa.
Waliotoa.
Sasa hiyo ilikuwa ifanywa mwaka 2014, lakini ilikuwa katika kipindi ambacho ilikuwa naandaa uchaguzi wa 2015.
Mkuu 15.
Ikaonekana ni busara tuahirishe
Uchaguzi wa
kura ya maoni. Itakapo kwa wakati mwafaka tunamalizia. Kwa hiyo kilichobaki ni kumalizia kupata kura ya maoni ya wananchi. Waende wakiona kwamba yale ambayo walisema ndio yameingia mle, watasema sawa. Kama wakiona kwamba sio walivyosema, wanaweza kusema hapana, kisha wakaanza kuchukua hatua nyingine. Kwa hiyo mimi naona mchakato wote umekwenda vizuri, iliyobaki moja hii. Sasa kuna vuguvugu la kutaka katiba mpya. Ninaamini katiba mpya itakuja. Naamini katiba mpya itakuja. Mimi nadhani tunalozungumza hapa ni namna ya kumalizia
Pale mlikoishia.
tulipoishia, ndio lililobaki. Na watu wengi sana wanazungumzia juu ya katiba mpya, na wakati mwingine ukiwauliza nini hasa, unakuta hawezi kukupa maelezo. Sasa mimi nadhani
Mwisho.